Mwenyekiti wa kamati hiyo Miraji Hamis amesema kitendo cha serikali kuendelea kuwa na muhali kwa watendaji wanaopoteza fedha za umma kinadhoofisha uchumi wa nchi na kuifanya nchi kuwa tegemezi. Ripoti hiyo imebainisha kuwa ili bajeti ya serikali inayoidhinishwa iwe na tija, ni lazima kusimamiwa vianzio vya mapato yake pamoja na nidhamu ya matumizi ya fedha za umma.
Ili kuifanya bajeti yetu tunayoipitisha iwe na uhakika katika matumizi halisi, basi ni vyema fedha zote zinazoainishwa na baraza hili zitumike kama zilivyopangwa, yani kuwe na discipline ya matumizi. Lakini pia serikali iweze kusimamia vianzio vyake vya mapato vilivyopo pamoja na kubuni vianzio vipya.
Baadhi ya wawakilishi waliochangia ripoti hiyo wamesisitiza kuwekwa uwazi katika kudhibiti mapato mbali na kuchunguzwa fedha za umma, huku akitaka kufanywa uhakiki wa mali zote za serikali kila mwaka.
Kwa sababu kwenye bilioni 5 hizi karibu leo kamati inajibiwa hakuna return hata ya bilioni 2.5 au bilioni 2.5, kwamba return zake hazionekani. Mheshimiwa Waziri wa Fedha tunamkubali na tukaanza kazi vizuri, na masuala haya aanze kuyaona kwamba bilioni 5 kwenye nini tu Wizara ya Mawasiliano tu kuna bilioni 5 kwenye kifungu kimoja tu, ukiacha vifungu vingine ambavyo
Hata kama hakuna ubadhirifu, binadamu wa kawaida utaamini vipi wewe kama hapa mimi sikufanyiwa ubadhirifu? Ni jambo la kusikitisha. Mimi nampongeza sana sana CAG kwa kuliona hili na kulieleza wazi. Sisi tunataka watendaji wa serikali wawe wawazi kama hivi kwa ajili ya maslahi ya serikali hii.
Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.